Na mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, hii ni kutoka tena Sinza Mori, Dar es Salaam, Tanzania. Karibu tena katika wasaa wa kona ya mdukuzi, mdukuzi wa udukuzi, na nipo kukudukulia zote ambazo zimetrend katika mitandao ya kijamii. Katika kona mdukuzi wa udukuzi, safari imeingia mkuu wa wilaya wa Kinondoni Ally Hapi. Anakwambia kwamba naye amejitokeza kwa vijana kidogo katika mitandao yake ya kijamii na kuweka chapisho linasomeka kama ifuatavyo. Anakwambia nimekuelewa sana wajina official Kiba, anamtagi hapo. Kazi imeenda shule, ni dai zawadi kwa muziki huu wa ukweli, keep the fire burning. Anaweka ile alama ya reli ama ni hashtag, anakwambia seduce me, yani seduce me Alikiba. Huyo ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi, naye amejitokeza kuonesha hisia zake kwa wimbo wa Alikiba. Umeona kabisa wimbo wa Alikiba Seduce Me ambavyo umechukua kundi kubwa la watu katika watu wadhifa mbalimbali katika jamii, wakiwemo viongozi wa siasa kama hivi mkuu wa wilaya Ally Hapi. Sio jambo dogo mkuu wa wilaya kuweka chapisho na kumtaja msanii wa Bongo Flava. Ni mara chache na nafasi za nadra sana ambazo huwa tunaziona zikitokea hizi. Hii sio kwa Tanzania pekee, bali hata kwa nchi za Ulaya, kwa wapi ukikuta labda governor amemtype msanii wa Bongo Flava kwamba ameelewa kazi yake, ni heshima kubwa mno. Na hapa Ally Hapi ameahidi zawadi kwa Alikiba. Tutegemee zawadi gani ya mashabiki wa Alikiba, na pia vile vile tunajifunza nini kwa Alikiba? Kwa nini Alikiba ndio kazi zake zimeeleweka, ama kwa nini Alikiba ndio leo anazungumziwa, ameingia kwenye kona ya udukuzi? Kwa nini Alikiba? Wasanii wengine lipo jambo la kujifunza hapa. Seduce Me Alikiba inaendelea kufanya vizuri mtaani, hasa katika mitandao ya kijamii hususan YouTube. Bado ni trending namba 1 katika anga la Tanzania, bado ni trending namba 1. Tukutane tena wasaa mwingine katika kona ya mdukuzi wa udukuzi, na nitakuwa hapa kukudukulia zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Shukran, shukran sana kwa muda wako, asante.